Mkoa wa Kaskazini ulionekana uko nyuma sana. Sasa katika kipindi kirefu kilichopita uko nyuma kimaendeleo, uko nyuma katika mafanikio ya nyanja na sekta mbalimbali. Ndio maana tukaja na programu ambayo ilipewa jina la Awaken North, kwa maana Kaskazini Unguja iliyoamka. Kwa sababu tumekuja na Awaken North. Kwenye Awaken North tuna programu nyingi. Moja ya programu hiyo ni North Treasure, hazina za mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa hiyo hazina hizi ambazo tumeonyesha leo kwa muhtasari zinabeba maudhui makuu matatu. Maudhui ya kwanza, tunabeba dhana ya kuona kwamba tunakwenda kuonyesha fursa za uwekezaji katika mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo tuna fursa kwenye uwekezaji wa miundombinu, tuna uwekezaji wa fursa za utalii, tuna uwekezaji wa ujenzi wa nyumba za kisasa na kadhalika. Kwa hiyo hizo ni sehemu tu kwa upande, lakini upande wa pili kuna fursa za kuonyesha vivutio vya utalii viliomo kwenye mkoa na ambavyo tumevieleza kwa muhtasari, na la tatu tumekusudia kuja na wazo jipya la utalii wa picha, kwa maana photographic tourism.
Labda.
Wawekezaji walio wengi zaidi tunataraji watakuja nchini, lakini pia na wageni watakaa kwa muda mrefu zaidi kuliko walivyokuwa wakikaa mwanzo huko nyuma. Kwa hiyo hii ndiyo sababu kuu ya kufanya hivi, na watakaonufaika na kazi hii ni nani? Kundi kubwa la vijana ndio tulilolilenga kunufaika naye.